Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady. Video ambayo inamwonyesha Zarina au Zari the Boss Lady akishangilia sikukuu ya Eid baada ya kuifikia sikukuu ya Eid, kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni video ambayo imemfurahisha Juma Lokole, ni video ambayo imewafurahisha mashabiki wa Juma Lokole. Juma Lokole ameweza kuiposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Ni video ambayo Zari the Boss Lady aliposti siku ya jana, na ni video ambayo kiujumla ilizungumziwa sana. Zari the Boss Lady akishangilia baada ya kuifikia Idi ya mwaka huu. Sasa Juma Lokole yeye baada ya kuposti video hiyo ambayo tunaendelea kuitazama hapo, alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba Zari kashangilia zake Idi, akaweka emoji nyingi sana za makopakopa. Zari the Boss Lady kashangilia zake Idi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimefurahi kuona Zari ana sufuria kama zangu, nimejiona mimi ni mtu katika watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lazima ushangilie kwa sababu tulikuwa kwenye mfungo wa muda mrefu, siku 30 sio kitoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli Zari yuko happy, kweli Zari ni yuko happy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kashoga kangu bana kanafurahia Idi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Lokole itakuwa umemfundisha talabu Zari the Boss Lady, nimependa nguo ya Zarina, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akasema oho, I love you so much Zari the Boss Lady. Na talabu juu tena, sio kushangilia tu. Lakini ushamaliza kuangalia connection, sasa unatafuta matangazo. Lakini kwayo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba misosi mitamu bwana, Zari ameiandalia familia yake misosi mitamu kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama una mtoto anasumbuka na tangazo jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hivi Zari the Boss Lady si alibadili dini huyu na alikuwa anaenda kanisani, ila nimefurahia kuona amerudi katika dini yake ya haki ya Uislamu. Mashallah. Zari the Boss Lady si alibadili dini huyu na alikuwa anaenda kanisani. Jambo pekee ambalo limemfurahisha shabiki huyu ni kumwona Zari the Boss Lady amerudia dini yake ya asili ya Uislamu. Lakini raha sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani sasa sisi tumesema ukifunga haufuturu jamani, au tuchome tuachane naye. Do, sio alimaanisha nini huyu huku mbele. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe anapikaga sufuria kama zangu jamani. Taratibu za Uganda hizo. Kumbe posti zake nyingi ni kwa ajili ya wabongo, tufanye jitihada tumrudishe. Lakini binti Beat alisikiliza, mbona anacheka kama mgomba. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba haya, njoni niwape masufuria kama ya Zari. Lakini nimefurahi sana kumwona Zari akijichora kama changu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo sufuria mbona hujanitafuta bro, au hutaki kuwa na sare kama Zari the Boss Lady. Ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada ya Juma Lokole naye pia kufurahishwa na baada ya Zari the Boss Lady kushangilia kuifikia Idi ya mwaka huu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.